Familia ya Mzee Rafael Gombanila kutoka kijiji cha Mnekezi Geita imeiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi kati ya eneo lao ambalo pia ni sehemu ya makaburi ya familia. Wanadai eneo hilo limevamiwa na mtu anayejiita mwekezaji bila kufuata taratibu, hali inayozua mvutano mkubwa.
Mimi nikuja kuikaa hapa na miaka nyingi, nakuja na bwana yangu, nafika hapa najiendea. Sasa kwenda nabaki peke yangu na watoto wangu. Basi naikaa miaka nyingi kweli, niko hapa hapa mkuzengapo lilikuwa pori.
Sawa.
Sasa pori hilo hii nasitamia kabisa, kusitamia banachimba choo choo wanapata tu dhahabu dhahabu. Sasa kupata tu dhahabu dhahabu, tunalikala tunikaa, banachimba chimba watoto, wanachimba chimba watoto, mwaka gunaisha, mwaka gunaisha, mwaka gunaisha, tuko hapa. Anakuwa sasa hivi hanadulika, banachimba kuchimba banazipata. Sasa mimi sipo, naugua, bananipeleka hospitali, naumwa.
Sawa.
Sasa kuumwa kusikia huku watoto wanaanza kuchimba chimba kuchimba chimba, nasikia kwako anapata dhahabu. Mchimbe hamu napata na twa kunisaidia saidia. Sasa kufika hapo nasikia gangini tie huko tunavamiwa na watu. Watu gani? Huyu anaenda kukatisha sijui ilasi kuitula ati anakuja na mtu wa kusema ati ana cheti chake cha nani hii sijui cha nini, mimi sikijui cha shamba. Mnachimba naye banaanza kuchimba naye kuchimba naye, anakuja kama naomba kazi
Sawa.
kwitula ati mnanyang'anyiwa si leseni yenu, si muna sijui kama mnachukua kama sijui na serikali, mnaibiwa na serikali. Sasa hapo na mimi niko huko hospitali kwitula wananyang'anyiwa, nifanyeje? Na mimi naugua hapa na sasa hivi mnaniona hivi sio mzima. Sasa mimi maneno yangu nitasemaje? Kama mnaendako na kaburi za watoto wangu na kaburi ya bwana yangu ziko humo, tena zimo nyingi. Vijukuu wamo humo mwenye ngome. Maombi yangu mnisaidie tu. Naomba mnisaidie.
Mayala Rafael Gombanila ni mtoto wa Mzee Gombanila, amesema mgogoro huo ulianza mwaka 2022 baada ya kugundulika madini ya dhahabu walipokuwa wakichimba choo cha familia. Baada ya taarifa kutolewa kwa viongozi wa serikali, mtu huyo alidai ana leseni ya uchimbaji na kuwataka waondoke, jambo ambalo familia inapinga.
Basi baada ya kurudi hapa nikakuta kweli kwenye hali ya jinsi ya usafi ikawa imenani, ikawa kwamba nifanyie usafi kwa ajili ya namna ya kujisaidia choo. Nikazama pale, baadaye ikatokea nini? Nilipochimba chimba hapo zikatokea mwamba. Ule mwamba ukasaidikia kwamba una dhahabu. Basi kwani niliangalia nikafuata viongozi, baada ya kuwafuata viongozi hapo kuja kupima anasema hapa ni rashi. Baada ya miezi mitatu, mwezi wa 11 kwenye tarehe 23 ikaonekana mkuu wa wilaya amekuja hapo akidai kwamba hii imekuwa nini, eneo la mtu. Kwa hiyo basi tutaenda moja kwa moja kwamba hivi kawaida yake asilimia utakuwa na kusimamia 1%, tena umeshanitoa kwenye asilimia ngapi? Ile ya moja kwa moja umeshanitoa, imekuwa 1% kwa 10 hiyo. Alinijibu hili moja, akasema bana, hii ni amri ya madini ndio imetoa kuweka ngome. Kwani mtanizibia kwenye mlango, mimi nitakuwa napita wapi? Wakadai kwamba mlango ataacha, lakini jamaa hakuacha hata mlango kuniweka mimi pingu kwamba nimevamia kati ni eneo langu. Naomba kama serikali hii ama mama nisaidie kabisa kwa hili ambalo nina machungu nalo, kwa sababu ukifikiria mimi hapa sasa hivi Nahangaika kula siri kwa ajili ya mali ya kutoka hapo kwa baba alioniachia hapo. Tangu huo mwaka 84 amekufa mwaka 84 hapa. Mpaka nalia nikienda kwa viongozi, wakienda kwa viongozi, yani hamna cha kujaliwa. Basi mimi yangu ya kuzungumza zaidi nikiomba tu kwamba mama nisaidie.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kaseme Andrea Kalumula amesema mgogoro huo unapaswa kushughulikiwa haraka, ambapo ameiomba Tume ya Madini na serikali kutoa elimu kwa wananchi kuhusu taratibu za uchimbaji ili kuepusha migogoro ya ardhi.
Wizara ya Ardhi niombe itume wataalamu ije itoe elimu kwa jamii, hususan watu wajue umiliki wa ardhi. Mwananchi wa kawaida anamiliki ya ardhi umbali gani kwenda chini, na sheria ya ardhi inasemaje juu ya ardhi ajue. Lakini Wizara ya Madini niombe itoe kwenye kata zote nchi nzima, iende ikapeleke elimu ya madini kwamba mwenye ardhi anapomiliki shamba juu, ardhi yake ya juu, kule chini sheria inataka mwenye leseni amiliki, lakini mwenye leseni anatakiwa chimbe kwa kufuata utaratibu. Hizi wizara mbili hizi zilete elimu, wananchi wajue kwamba kuwepo kwake kwenye ardhi hazuii madini yasichimbe huko chini, sheria inamtaka. Lakini kingine, ombi langu, kwa sababu kwenye maeneo yetu tumekuwa na changamoto ya wananchi kulalamikia wanapokuja wenye maleseni wakihitaji kuwalipa fidia wale wananchi, kuna malalamiko mengi sana. Watu wanatukana sisi viongozi, wanaitukana serikali kwamba iwatendee haki, wadau wanawadhulumu, wanakuja kunyang'anya mashamba yao. Mtu amelisi shamba zaidi ya miaka 40, itakuwaje huyu aje tu leo amepata leseni aniambie ondoka hapa kwenye ardhi iliyo na madini? Kwa hiyo mwananchi anakuwa haelewi. Niombe wananchi wanapopewa leseni wa Tanzania na wananchi wanaomiliki maleseni wapewe elimu ili wajue mimi niko hapa na miliki kiasi mita ngapi. Lakini vile vile kwenye uthamini wanaokuja wao wawekezaji wa ndani ya nchi wa Tanzania na wageni, saa nyingine sheria za tathmini za kuwa sio rafiki kwa wananchi. Iongezwe thamani, mtu analipa milioni 1,200,000 kwa hekari, milioni 1,500,000 kwa hekari, sawa. Inakuwa si sawa.